Katika historia ya binadamu, mojawapo ya maswali ya kuvutia na yenye mjadala mkubwa na usioisha, huku kila kukicha ukizalisha taswira mpya, ni kuhusu uwepo wa viumbe wa ajabu wanaojulikana kwa jina la aliens ama viumbe wa angani. Ingawa hadi sasa hakuna uthibitisho wa moja kwa moja wa kisayansi kuhusu uwepo wa viumbe hao, lakini simulizi kuhusu aliens zimekuwa zikizungumzwa mara nyingi mno na hata kuwavutia maelfu ya watu vizazi kwa vizazi. Mjadala huu umejikita katika falsafa, sayansi, ushuhuda pamoja na nadharia zinazodaiwa kuwa za njama na siri nzito iliyojificha ndani yake. Katika makala hii tutachunguza historia ya dhana ya aliens, matukio muhimu yaliyokuza dhana hii, pamoja na tafiti zinazoendelea hadi hii leo. Je, ni kweli aliens wapo? Nani ambaye aliwaona na kuthibitisha uwepo wa viumbe hao wa ajabu? Viumbe hawa wanaishi wapi hasa? Na ilikuwa kuwa vipi wakaingia duniani na kuhusishwa na mataifa makubwa ikiwamo taifa la Marekani? Kabla ya kwenda mbali zaidi, wacha ni kujuza kidogo kuhusu sifa za aliens. Aliens kwa muktadha wa kisayansi wanatajwa kuwa ni viumbe wanaodhaniwa kuwa wanatoka nje ya dunia, mara nyingi wakihusishwa na anga za mbali na uwezekano wa maisha katika sayari nyingine. Viumbe hawa wanatajwa kuwa na sifa mbalimbali za kustaajabisha, ikiwemo uwezo mkubwa wa uvumbuzi wa teknolojia ya hali ya juu kuliko binadamu. Wanasifika kwa dhana ya uwezo wa kutengeneza ndege za kasi mno, UFOs, zenye uwezo wa kusafiri kwa mwendo kasi kuliko mwanga au kupita viwango tofauti vya uhalisia, dimensions. Wana uwezo wa kutengeneza silaha za hali ya juu zisizojulikana kwa binadamu. Wanapewa sifa za kuwa na maarifa ya hali ya juu kuhusu sayansi, biolojia na fizikia. Wengine wanatajwa kuwa na ufahamu wa mabadiliko ya ulimwengu, uwezo wa kudhibiti nguvu za asili au hata kuelewa siri za uhai wa binadamu. Ingawa taswira za viumbe hawa za nje ni tofauti, mara nyingi wanaonyeshwa wakiwa na miili midogo au mikubwa isiyo ya kawaida, macho makubwa ya mviringo au yenye rangi zisizo za kawaida, ngozi ya kijani au kijivu, miili isiyohusiana na viumbe duniani kama vile miiba, miguu mingi, wakati mwingine hata kuwa na mabawa. Lakini pia wanasemekana kuwa na uwezo wa kubadilisha maumbo yao, shape shifting, au hata kufanana na wanadamu ili kujificha. Zipo hadithi nyingi zinazoonyesha kuwapa sifa za kuwa na mchango mkubwa katika historia ya binadamu, kama vile kujenga pyramids kule Misri, kusaidia maendeleo ya kale na hata kudhibiti ustaarabu wa dunia. Wanapewa sifa za kubadili hali ya hewa, kuzima teknolojia za dunia au hata kuleta magonjwa ya ajabu. Hadithi nyingi zinadai kuwa viumbe hawa wa nje ya dunia wanavutiwa sana na binadamu, na mara nyingine wanasemekana kuwafanyia majaribio ya kisayansi au hata kuwateka nyara kwa lengo la kujifunza kuhusu biolojia yao. Wanatajwa kuwa na uwezo wa kuwasiliana kupitia telepathia, yaani njia ya mawazo, bila hata kutumia lugha ya sauti. Pamoja na kuonekana kuwa nyingi, lakini hizi ni sifa chache kati ya nyingi mno kuhusu viumbe hao. Wazo la uwepo wa viumbe zaidi ya wanadamu limejadiliwa tangu nyakati za kale. Wanafalsafa wa Kigiriki kama Democritus na Epicurus walibashiri kwamba ulimwengu hauwezi kuwa na dunia moja tu yenye uhai. Walidokeza kwamba nyota nyingi angani huenda zinahifadhi sayari zinazoweza kuwa na viumbe wengine walio hai. Mapinduzi ya kisayansi yaliyoletwa na Galileo na Newton yalisukuma zaidi wazo la uwepo wa viumbe wa mbali. Uvumbuzi pia ulipanua mtazamo wa binadamu kuhusu nafasi yake katika ulimwengu. Hii iliwapa wanafalsafa na wanasayansi ujasiri wa kuhoji kuhusu uwepo wa maisha katika sayari nyingine.
Sasa mnamo karne ya 20, mjadala kuhusu aliens uliongezeka kwa kasi mno, ukichochewa na matukio mbalimbali yaliyorekodiwa moja kwa moja. Moja ya matukio maarufu zaidi ni kesi ya Roswell ya mwaka 1947. Katika mji wa Roswell, New Mexico, ripoti za ajali ya kitu kisichojulikana zilitokeza, na baadhi ya watu walidai kwamba kilikuwa ni chombo cha angani cha viumbe wa ajabu. Ingawa serikali ya Marekani ilikanusha madai hayo, ikieleza kuwa kilikuwa kiputo cha hali ya hewa, tukio hilo lilizua uvumi mkubwa unaohusisha uwepo wa aliens na juhudi za serikali kuficha ushahidi huo. Vilevile, katika miaka ya 1950 na 1960, ripoti za mashuhuda wa vitu vya angani visivyojulikana UFOs ziliongezeka kila kukicha. Waendesha ndege, maafisa wa kijeshi na raia wa kawaida walidai kuona miale ya mwanga isiyoelezeka au vyombo vya angani visivyo vya kawaida. Matukio haya yalisababisha baadhi ya mataifa kuanzisha programu maalum za utafiti kama vile mradi wa Blue Book wa nchini Marekani. Katika uwanja wa kisayansi, mradi wa SETI au Search for Extraterrestrial Intelligence ulianzishwa ili kutafuta ishara za mawasiliano kutoka kwa viumbe wa angani. Mradi huo ulitumia telescope za radio kusikiliza ishara kutoka angani zinazoweza kubaini uwepo wa viumbe wasio binadamu waishio huko. Ingawa hadi sasa hakuna ishara yoyote iliyothibitisha uwepo wa aliens, na utafiti huo unaendelea. Wanasayansi pia wanadai kuwa bado wanachunguza uwezekano wa maisha kwenye sayari jirani kama Mars na Jupiter. Kwa miaka mingi kumekuwepo uvumi juu ya mahusiano na njama za siri kati ya mataifa makubwa, hasa taifa la Marekani na viumbe hao wanaosifika kwa uwezo wao mkubwa wa kiakili na uvumbuzi wa teknolojia kubwa na za ajabu. Wakati tafiti za kisayansi zikichukua mkondo rasmi, dhana ya uwepo wa njama za siri zimekuwa sehemu kubwa ya simulizi za aliens. Wapo wanaodai kuwa mataifa makubwa hasa Marekani yamekuwa na ushahidi wa uwepo wa aliens, lakini yanaficha ukweli huo kwa maslahi ya usalama wa taifa. Area 51, kambi ya kijeshi nchini Marekani, imehusishwa sana na madai haya. Inasemekana kuwa teknolojia za hali ya juu kama fiber optics na nishati ya hali ya juu zinatokana na ushirikiano wa siri kubwa iliyopo kati ya serikali ya Marekani na aliens. Mnamo mwaka 2020, Pentagon ya Marekani ilitoa hadharani video za UFOs ambazo zilirekodiwa na wanajeshi wa anga, ingawa haikuthibitisha kuwa vyombo hivyo vilikuwa vya viumbe wa angani. Hatua hii ilichochea mjadala kuhusu ni nini hasa kinachoonekana angani. Mataifa mengine pia yalianza kutoa nyaraka zinazohusiana na UFOs, ingawa ushahidi wa moja kwa moja wa aliens haujatolewa. Swali kama aliens wapo au la bado ni kizungumkuti, huku wanasayansi wengi wakiwa na imani ya kwamba kwa ukubwa wa ulimwengu na uwepo wa mamilioni ya nyota, uwezekano wa viumbe wa angani hauwezi kupuuzwa. Hata hivyo, ushuhuda wa kisayansi bado haujapatikana. Ripoti za mashuhuda wa UFOs na simulizi za watu wanaodai kuchukuliwa na aliens mara nyingi hukosa ushahidi madhubuti wa kuthibitisha madai hayo. Simulizi ya aliens inaendelea kubaki kama hadithi ya kuvutia inayochanganya science, falsafa na imani za watu. Pamoja na hayo, ulimwengu umepitia nyakati za kusikia na kushuhudia picha na video clips mbalimbali zikionyesha sehemu ya uthibitisho wa uwepo wa viumbe hao hapa duniani. Sehemu ya ushuhuda huo ni picha za Adolf Hitler zilizoanza kuenea zaidi katika miaka ya 1990 na mapema miaka ya 2000, japo bado zinachukuliwa kama picha za kubuni zisizo na uhalisia ndani yake. Lakini pia kwenye moja ya mikutano ya Rais Barack Obama katika kipindi cha miaka ya 2009 hadi 2017 wakati wa utawala wake, Zilipatikana video na baadhi ya picha ambazo zilionyesha mlinzi wake akionekana kuwa na tabia isiyo ya kawaida, ikiwamo maumbile ya sura yake kuonyesha viashiria vya tofauti na binadamu wa kawaida. Picha hizo zilienea kwenye mitandao ya kijamii na kuzua mjadala mkubwa kuhusu uwezekano wa mlinzi huyo kuwa ni kiumbe wa ajabu, jambo lililoendelea kupigia msumari uvumi wa uwepo wa aliens. Baadaye mwaka 2015, katika mahojiano ya The Late Late Show, Obama alisema kuwa nadhani kuna mengi zaidi ya kujua kuhusu anga na kuna maeneo ambayo bado hatujayajua, lakini kama serikali hatujaweza kuthibitisha kuwepo kwa viumbe wa nje. Obama aliongeza kwa kusema kuwa serikali ya Marekani imekuwa ikifuatilia masuala haya kwa makini mno, lakini hakukuwa na ushahidi wa viumbe wa nje au kuhusiana nao kwa njia yoyote ile ya siri. Katika documentary ya Netflix iliyopewa jina la Undefined Inside Americans UFO Investigation iliyofanyika mnamo mwaka 2021, Obama alieleza pia kwamba masuala yanayohusiana na UAPs yanazungumzwa na Pentagon, na alisema kuwa matukio haya yanahitaji uangalizi na usikilizaji makini, akionyesha kuwa kuna mambo zaidi ya kujua. Ingawa alisisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kiongozi wa taifa la Marekani kuhusiana na aliens. Ukiachilia mbali Obama, huko nyuma mnamo mwaka 1976 Jimmy Carter aliyewahi kuwa rais wa Marekani alikiri kwamba aliwahi kuona kitu cha ajabu angani na alitilia mkazo kuwa aliamini ile ni chombo cha usafiri cha aliens. Kwa kifupi, serikali ya Marekani kwa miaka mingi imekuwa ikikanusha madai ya uhusiano kati yake na viumbe hao. Kupitia taasisi kama NASA na Pentagon, kumekuwepo na taarifa kuwa zimekuwa zikiendesha uchunguzi juu ya matukio yanayohusiana na UFOs ama Unidentified Flying Objects. Lakini hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi wa kuwepo kwa viumbe wa nje wanaohusiana na matukio kama hayo. Sasa kama taifa la Marekani ambalo ni mshukiwa mkuu halijui chochote kuhusu viumbe hawa, wanasayansi na watu wa falsafa wamegonga mwamba. Labda tujielekeze kwenye vitabu vya dini. Ni kipi kinazungumzwa na vitabu vya dini kuhusu uwepo wa viumbe wa ajabu, hasa waishio sayari nyingine? Vitabu vya dini kama Quran tukufu na Biblia havizungumzi moja kwa moja juu ya viumbe wa ajabu kama aliens au viumbe wa angani, hasa walioko kwenye sayari nyingine. Hata hivyo, kuna aya na vifungu vinavyoweza kutafsiriwa kwa namna ya kutafakari uwezekano wa viumbe zaidi ya mwanadamu duniani. Tafsiri hizi zinategemea imani na maoni ya wanazuoni au wafuasi wa dini husika. Quran inarejea mara nyingi uwezo usio na mipaka wa Mwenyezi Mungu wa kuumba ulimwengu na viumbe kama ilivyoandikwa katika Suratul Fatiha, sura ya kwanza aya ya pili. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe vyote. Neno viumbe vyote au ulimwengu wote linaweza kueleweka kama viumbe wa aina nyingi, si tu wanadamu na wanyama. Vile vile Surat Ashura aya 29 mpaka 42 inasema, na katika ishara zake ni kuumba mbingu na ardhi na viumbe alivyowatawanya ndani yake. Aya hii imerejelea viumbe waliotawanywa mbinguni na ardhini, ambayo inaweza kutafsiriwa kuwa inajumuisha viumbe vya aina tofauti. Kwa ujumla, Quran haikanushi wala haithibitishi moja kwa moja uwepo wa viumbe wa angani, lakini inasisitiza ukubwa wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Katika Biblia zipo rejea chache zinazoweza kuhusishwa na uwepo wa viumbe wengine katika viwango vya kiroho au ulimwengu wa mbali, kama ilivyoainishwa katika Mwanzo mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Rejea hii inahimiza kwamba Mungu ndiye muumba wa kila kitu, ikiwezekana ni pamoja na viumbe vya mbali. Katika kitabu cha Zaburi aya ya 19 mstari wa kwanza inasema, mbingu zinasimulia utukufu wa Mungu na anga linaonyesha kazi ya mikono yake. Andiko hili pia linaingia kwenye orodha ya maandiko ambayo yanawezesha kutafsiriwa kwamba kazi za Mungu hazina mipaka. Kwa kuwa ahadi ya wanasayansi ni kuwa uchunguzi juu ya suala hili unaendelea Na serikali ya Marekani imethibitisha kutokuwa na siri nzito kati yake na viumbe hao. Basi wacha tujiweke kando tukizitazama mbio hizi, maana kama ni za sakafuni, ipo siku zitaishia ukingoni na dunia itaufahamu ukweli wa kila kitu. Hii ni Stori Moja. Mimi ni ndugu yako wa karibu Haroun Tambwe.